Naam, ambao kunasikiza ni Baraka 1 TV na ikiwa ni majira ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo yetu kila wakati. Hali halisi ya Minembwe na kipigo ambacho M23 wako wanaendelea kukipata Minembwe sasa hivi, kimekuwa kikiwachanganya asilimia kubwa ya majeshi ya muungano wa Twirwaneho Red Tabara M23 wameonekana kupoteza mwelekeo huku Minembwe, huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakizidi kusonga mbele zaidi. Raia wakimbia maeneo ya Katogota, Luvungi, Lubarika, huku M23 wakiendelea kuwakamata kina mama mpaka kina mama kuwaingiza ndani ya jeshi. Pia tutazungumzia kuhusiana na hawa hawa makahoko wametoka kwenye hesabu ya wanajeshi 9,000, 5,000 na zaidi na kuwatambulisha makahoko wapya 1,518. Tuanze kwanza na hili swala la mwisho kabisa. Hapa juzi juzi kabla ya kifo cha Willy Ngoma, tuliona Willy Ngoma akisimama mbele ya makahoko wasiopungua 5,300 kama 30 hivi na ngapi, mahesabu ambayo waliyazungumza na hivyo kuweza kutambulisha makomando, wanasema force speciale ya makomando ya makahoko. Na siku mbili baada ya wao kuwa deployé mu machamp de bataille, machamp de combat, haya tukaanza kuwakamata makahoko wao mateka ambao wanaita ni makomando, huku wengine wakiwa hawana silaha, wengine wakiwa hawana godio, wengine wakiwa wamezoofika kabisa kisaikolojia, kiafya na kila kitu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwazoea sana hawa makomando wa paka wa Sarambwe, panya hawa wa Sarambwe ambao wamekuwa wakitambulishwa sio chochote, na nimeweza kufurahia Wakongomani. Zamani ndo walikuwa wakiona hivi, oh, Rafael zinakuja gari 5, oh, sijui wanakuja hivi, watu kidogo wanakuwa wako wana panic nyingi, lakini kwa sasa hivi hata zikija gari 50, tunaambiana tu kwa magrupu, jamani, makahoko tena wanaleta mbolea zingine. Nini kifanyike kama kawaida. So watu wanasubiria mbolea zinakuja, wanazishughulikia kama kawaida na zinakuwa zinaisha hivyo. Kwa hiyo waliweza kutambulisha makahoko wao wengine na hivyo kuweza kufanya kuonesha dunia. Sasa katika hili swala kuna ujumbe ambao Sultan Makenga amekuwa akizungumzia kuhusiana na hawa makahoko, na kitu ambacho mimi kinanipa shida ni kuona thamani ambayo tuliwapa hawa watu mpaka wanajisahau kabisa. Ambacho mimi nitafanya, nitakuachia uweze kusikiliza, usikilize, kwa sababu sisi pia tuko na tatizo moja. Tatizo ni nini? Tatizo letu, ukiambiwa bwana, embu sikiliza kisi Kahoko anasema, utapenda kusikiliza kwa sababu inakukwaza, ndio, lakini unapomsikiliza adui anayoyazungumza unasikia ti utakuja kufanya analysis ndani yake, utasema kumbe hao watu ni washenzi sana, hao watu ni waongo sana hivi, ushaelewa? Sasa ile kitendo ya wao kuendelea kudanganya, kuko baadhi ya kauli ambazo wanazizungumza humu ndani, na hizi kauli ni kauli ambazo hazijengi hata kidogo. Kujionesha kwamba wao ni bora kuliko FARDC, kauli za kujaribu kuchonganisha FARDC, kauli za kuchonganisha raia na serikali yao, Kauli za kuchonganisha wale wale ambao wako mule ndani ya M23 na wakongomani wengine, kauli za kuonyesha kwamba wale wenyewe wako ndani ya M23 ndio bora kuliko wakongomani wengine. Sasa hizi kauli ni kauli ambazo tuko tunasema hazitakiwi ziwepo, lakini wao ndo wako wanazikuza mara nyingi. Haya, kitu kingine sorry, leo nikuza mafoni mengi sana. Kitu nyingine ambayo nimesikiza humu ndani, unagundua mtu anazungumza kwamba hili jeshi ni jeshi linakwenda kufanya mabadiliko, ukombozi. Haya, jeshi ambalo liko linabaka, jeshi ambalo liko linaua, jeshi ambalo liko linanyanyasa, jeshi ambalo liko linafanya maovu yote ya dunia. Je, hili ndio jeshi ambalo litakwenda kukomboa wananchi? Unajikuta ni kitu kimoja kenye aki make sense. Aya, tunaingia. Wanasema eske tumemlazimisha mtu hapa? Hapana fande. Kwa mtu mwenye tuliingiza kwa kinguvu? Hapana fande. Eske unaamini kwamba M23 hao watu haiwakamati kwa kinguvu? Unaelewa? Leo Luvungi, Lubarika, Katogota raia wanakimbia mpaka wale watoto wanakwenda kujificha porini. Wanajificha porini juu ya kuhofia kukamatwa na M23. Kisha unaambie kwamba wakwambie kwamba tumelazimisha mtu, useme hapana. Uone kama ni tunaelewa wenye wako kwenye mikono ya M23 wametawaliwa na uoga, na yote ni ile msemo wa Kiswahili ambao wanasema kwamba kunguru mwoga huficha bawa lake, na wanaokula nchi ni wale waliokimbia. Mara nyingi inakuanga iko hivyo. Sasa M23 hii yote kujaribu kuipumbaza, kujipaka wao kwamba ni watakatifu na wengine ndio waovu. Hivi unaamini kwamba depuis hii vita inaanza M23 ilikubali kama imepoteza ni hapa wakati walipiga Willy Ngoma? Willy Ngoma kuanguka kwake ndo wanasema kwamba wamepoteza. Na kwa taarifa yako wanasema hivi M23 kwamba sasa hivi wanataka waivamie Kisangani, waivamie Uvira. Unaelewa? Na hapa nataka nije niwatieni nguvu, nije niwaambieni hii misemo ya M23. Wanasema wanataka kuharibu mifumo ya ulinzi ya drone za FARDC ambazo ziko Kisangani. Wanataka tena waje wachukue Uvira ili kulipiza kisasi cha Willy Ngoma. Ushaona jeshi ambalo linalipiza kisasi dhidi ya nani? Dhidi ya raia. M23 walikuwa hapa Uvira. Hebu tuambie ni watu wangapi ambao walipoteza maisha? Mpaka leo makaburi zaidi ya watu 151 imegundulika ya pamoja. Na sio hapo tu, tungali tunafanya utafiti na kugundua maeneo mengine ambayo tutakutana na makaburi ya halaiki ya pamoja ambayo yamesababishwa na M23. Hakikisha mtu kama huyo atakwambia nini? Atakuconvince na kitu gani wewe ili uweze kuamini kwamba huyu mtu ni mtu mzuri, ni mtu msafi? Wale ni wachafu kabisa, nguruwe. Ushaelewa? Nguruwe, nguruwe, nguruwe ambaye anajiviringita viringita kwenye mavi na anakula yale mavi. Ni kafri hawa watu. Hakuna jambo ambalo wanaweza kukwambia na ukaelewa kwamba hawa watu wanazungumza jambo la maana na kuwatia confiance. Hakuna. Yote ambayo wako wanazungumza kwenye midomo yao ni uongo mtupu. M23 hawajawahi kuzungumza jambo lenye kunyoka hata dakika moja. Kila wanachozungumza ni uongo. Aya, wametambulisha watu wao. Wanasema kwamba hawa watakwenda kusaidia kuongeza front, wapambane, walipize kisasi Kisangani, walipize kisasi Uvira na sehemu zingine, wafike mpaka Kinshasa. Walifanya hivyo tarehe 2, na kabla wakiwa wako kwenye ile seremoni yao hiyo hiyo tarehe 2, Marekani ikaangusha sanction pu. Wakaona sasa tutafanyaje, tuendelee na seremoni ama tuendelee seremoni? Deja seremoni iko en cours, sanction zinakuja, tuseme tu wenye tusha prepare kusema, ndio ambacho kilifanyika. Kwa hiyo walisema ambavyo walikuwa washaandaa, lakini ndani ya mioyo yao wanajua kwamba bwana, huku mambo yashaharibika. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka kwa M20 kwa RDF ndio itakuwa mwisho kabisa wa M23. Na hawa makahoko sio mara ya kwanza wanatambulishwa. Sio mara ya kwanza wanatambulishwa makahoko, washatambulishwa mara kwa mara, na wote kwenye wako wanaishia hawajulikani. Ama unajua, wako wanaishia mbolea. Wako wanaishia kuwa mbolea. Unajua nchi inahitaji mbolea za kutosha. Tunahitaji watu wa kutosha ambao watatuwekea rutuba ya ardhini. Na ndio hiki ambacho kiko kinafanyika hapa sasa hivi. So kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawana tabu kabisa. Hawana tabu, wamejipanga, wako imara, wamesimama, wanasimamia utaratibu na kila kitu kiko kinakwenda kama kawaida. Ni shida tu kwa M23 na shida kwa wale ambao nazungumzia wale ambao wako wanakwenda kujiunga volontairement, wala kuna shida sana. Lakini pia pole kwa wale wenye wako wanakamatwa. Na ndio pia hapa tuzungumzie swala la kukamatwa kwa watu. M23 wameanza mchezo mchafu wa kuwatumia raia kama vile ngao yao. M23 wanatumia raia kama vile bouclier, kama vile kinga, ngao. Maeneo ya plain ya Ruzizi wameanza kukamata watu, na sio tena walivyokuwa wanafanya sasa zamani kuchukua vijana. Sasa hivi wanachukua mpaka wanawake wenye nguvu. Yaani mwanamke yote ambaye ataonekana ni bado msichana kuwa imara, anakamatwa, anatumikishwa ndani ya jeshi na pia anakwenda kutumikishwa kingono. Mnaona hapa miezi ambayo iliisha ya mwaka jana waliweza kutambulisha makomando wao wa kike wajawazito. Sasa jiulize, komando mjamzito mimba alitoa wapi? Si mle mle ndani. Kwa hiyo wanawatumia kingono. Na yote pia inakuwa ni kinyume na utaratibu wa sheria za Umoja wa Mataifa. M23 wako wanalazimisha watu mupleni ya Ruzizi, wako wanawakamata watu kuwaingiza ndani ya jeshi, kitendo ambacho kimesababisha vijana kuweza kukimbia makazi yao na kujikuta wanalala porini, wanashinda porini kuhofia kukamatwa na M23. Lakini hapa pia ni kazie mupleni ya Ruzizi kutokana na kisasi ambacho M23 imehapa, kwa sababu imehapa italipiza kisasi. Imehapa hivyo na imeandika mpaka barua. M23 imeandika inasema kwamba italipiza kisasi. Hebu ngoja nitafute hii barua ya M23 ambayo wamejiapiza kwa kulipiza kisasi, na kisasi chao wanasema watakifanyia Kisangani, nafikiri na jiji la Uvira hivi. So inakuwa ni kitu ambacho tunasema ni upuuzi. Ni upuuzi kusikia kwamba wanajiita wa liberateur kusema watalipiza kisasi. Na hicho kisasi ambacho wao wanataka kukilipiza ndicho kinasubiriwa, tuone kama watakuja kusalimiana na wanawake, kama watakutana na wazee wa para para. Haya. Lakini kwa yote na yote, tuseme hii communiqué officiel ya le 2 mars 2026 inasema hivi: Consécutivement à la guerre nous imposée par le régime de Kinshasa, l'Alliance Fleuve Congo, mouvement du 23 mars, AFC/M23 informe le peuple congolais que les forces coalisées poursuivent les bombardements aveugles contre les zones densément peuplées Recourant notamment à des drones de combat dans une stratégie de terreur visant directement les populations civiles. Face à cette menace réelle, nos forces déployées à proximité de la ville de Kisangani ont mené une opération ciblée visant à neutraliser et à détruire des drones qui s'apprêtaient à être lancés pour massacrer des civils et attaquer nos positions. Cette action s'inscrit dans notre devoir patriotique de protéger les populations innocentes. Les opérations destinées à éliminer cette menace se poursuivent avec détermination tant que la coalition criminelle de Tshisekedi ne mettra pas un terme définitif aux exactions barbares qu'elle continue de commettre contre les populations civiles dans les territoires libérés. La AFC M23 rappelle avec gravité que les sangs de nos compatriotes lâchement assassinés ainsi que celui de plusieurs de nos soldats, dont notre porte-parole militaire, le camarade lieutenant-colonel Willy Ngoma, ne sera ni oublié ni passé sous silence. Ces crimes odieux engagent pleinement la responsabilité du régime de Kinshasa et de sa coalition criminelle. L'AFC demeure résolument aux côtés des populations civiles dans une solidarité totale et réaffirme sa détermination inébranlable à le défendre et à les protéger contre toute menace. Ni kuanzie kwanza ni kufafanulia hapa kitu kimoja. Hii kusema kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utawala wa Kinshasa uko unatumia mashambulizi ya drone kwenye watu wengi ni uongo. Regime ya Kinshasa ama serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haiko inapiga mabomu kwa raia. Huu ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo ambao kila siku wamekuwa wakizungumza hivyo. Nafikiri oh, sorry. Jamani, tuelewane. Yeah, tuelewane, ni hali tu ya mafua hii na hatuwezi shindwa kuendeleza kazi. Hii imekuwa ni mazoezi yao kusema kila siku hivi dansema peuple, dansema peuple. Wakipigwa kidogo, oh, civile civile, biko na uwa civile civile. Haya, wao gisi wako wanabaka, wanaua, wanatesa raia, hawasemagi hivyo, lakini wakipigwa ndo wanageuzia kipigo kwamba kiende kwa raia. Haya, tizama hapa jinsi wanavyozungumza. Wanazungumza kwamba vikosi vyao vinashambulia airport ya Kisangani, viko pembezoni mwa Kisangani kushambulia Kisangani. Unasikia? Wao wako tayari kushambulia Kisangani. M23 tayari kushambulia Kisangani. Tunasikia wanasema wako pembezoni. Haya, sawa, watapigwa pale sasa. Utasikia wanasema FARDC inapiga raia wenye wako pembezoni ya Kisangani. Wakati wao wanasema wako pembezoni wa Kisangani kushambulia Kisangani. Wanasema watalipiza kisasi kwa Willy Ngoma. Jamani, unafikiri ni watu wangapi ambao M23 ishaua? Magaidi wa M23 wameua watu wangapi? Maelfu na maelfu ya watu sasa hivi wamepoteza maisha mu mikono ya M23. Lakini ona ujinga wa watu ambao wanasema kwamba ni wakombozi. Kupotea kwa mtu kama Willy Ngoma kwao wanasema ni lazima waweze kulipiza kisasi. Haya, tuone hicho kisasi mtakilipiza na kina nani, ama tuone mtakifanyia kitu gani. Ningependa tu ni rassurer population ya Uvira beaucoup plus ya Kisangani na sehemu zingine. Tuko tunafuatiliwa sana Kisangani. Jamani, hizi maneno za M23 zisiwashtue. Serikali yetu ya sasa hivi haiko ile yenye ilikuwa iko corruptible. Maelema ya FARDC yenye ilikuwa inakula rushwa kuanzia ku chef d'état major, ku département ya état major général, ku maison civile ya chef de l'état, ku maison militaire ya chef de l'état, mu cabinet ya chef de l'état na maeneo mbalimbali. Sasa hivi mambo ni magumu kwao.
Ndio maana hata fuite ya mainformation haiko tena inafikia M23. Hivi unajua kwamba badala ya Willy Ngoma mwenye alikuwa cible wa kwanza alikuwa ni Corneille Nangaa. Bien sûr, c'était prévu Corneille Nangaa ndo awe wa kwanza kuangusha, lakini kilichotokea ni kwamba viongozi wa ngazi za juu waliweza zuia lile shambulizi dhidi ya Corneille Nangaa, na dakika mbili baadaye wakampigia simu kwamba jamani, toka hapo, hivi tuko mu discussion ya kusema tushambulie hapo, toka mbio. Ikabidi Nangaa akimbie haraka iwezekanavyo. Hivi unajua kama Corneille Nangaa alalagi Goma, analala Rwanda, anavuka kuja kushinda Goma, analala Rwanda. Viongozi wengi wakubwa wa M23, na tushasema hivi mara mingi, hawalalaki Kongo, waenda lala Rwanda. Lakini hiyo kulala Rwanda haitazuia drone isifanye kazi yake kama serikali inaamua kufanya hivyo, inaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kisangani na Uvira, msiogope, hakuna kitu ambacho kitatokea tena. M23 hawata tena jaribu kuavanse kuvamia Uvira, Kisangani, hilo halitakaa likitokea. Ili na uhakikisheni kama tarehe 15 za huu mwezi zitafika M23 haijatoka Bukavu, Goma na maeneo yote ambako wanakalia, basi chambo cha makanaki kwamba huu Mungu ambaye tunamjua atakuwa tayari amekwisha kutuuza. Yeah. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo, kwa uhakika ambao niko nazo, ndo jinsi nasemaga hivi. Kwenye tarehe 15 M23 watatakiwa kuwa wamekwisha kusambaratika. Jeshi la Rwanda RDF linatakiwa liwe limekwisha kuondoka, na RDF linapokuwa limeondoka, jua kwamba M23 kuisha habari yake. Kwa hiyo Uvira tuko mu state, Kisangani tuko ndani ya state, Rubaya tuko ndani ya state. M23 hawataanzisha mashambulizi ni Kisangani, ni Uvira, ni sehemu gani? Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi tulieni tu, kweni makini, kuleni, kunyweni, laleni. Uvira iko sécurisée, Kisangani iko sawa, M23 haitafurukuta katika hayo maeneo ambayo nimeyataja hapo, licha ya yote ambayo mko nasikia wakiyazungumza. Haya, Minembwe jana mambo mpaka hivi yanazidi kuwa magumu sana kwa M23. M23 wamekimbilia kama kawaida yao kwenye nyumba za ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao, watu wao mu Minembwe Centre. Vita iliingia mpaka Minembwe Centre. Vita iko napiganiwa mu Minembwe Centre. FARDC haikulaza damu. FARDC ilisema hivi, jinsi tushaingia hapa Mikenge, tuko Bilalo mbili, tuko déjà Bidegu, tuko déjà Gankeke, tushaisawazisha. Hatuwezi laza damu tena kufanya tupumzike hapa. Inatakiwa kuadvance mpaka kuwatoa M23 ndani ya Minembwe. Ndo bamba ni bambe ikwe inafanyika Minembwe. Ibu ziko zinafanya raje Minembwe. M23 wanatawanyika wamoja hivi washashuka mkuku mkuku kwenda kukimbilia Lemera uplane na Ruzizi. Ndio hiyo yenye uko unaona hii ma mouvement ya kukamata kamata vijana wawaingize mu formation tu hata ni ya une semaine wawatume. Ushona? Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo mwenyewe atajaribu kwenda kule, anaenda kukutanana na moto. Huu moto wa ibu hamtaweza. Sarambwe zinakimbia moto wa ibu. Pusi za Sarambwe, pusi za RDF zinakimbia moto wa ibu. Sasa nyinyi ambao mko mnakamatwa ndio mtaweza kwenda kuuzima, ama nyinyi ambao mnaingia sasa hivi kwa volontaire, eske mtaweza kwenda kuzima huo moto? Ni shida, ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ya Minembwe ni tete. Hali ya Minembwe unaambiwa sasa hivi FARDC iko inacheza dansi ambayo haijawahi kuchezeka. Kumbuka Minembwe kuna bastio kubwa. Minembwe sio black. Minembwe ilikuwa ina mambo mengi sana.
Minembwe walikuwa wanaandaa vitu vingi mno kiasi kwamba serikali ingezubaa ingine miaka miwili mitatu, kenye kingetoka pale Minembwe kingevuruga Kongo nzima. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu kuonyesha viongozi ambao wanaongoza nchi kwamba tufanye hivi na hivi na hivi ili tuweze kuvunja kwanza hii pepo yenye iko hapa Minembwe. Maana kuna pepo, kuna jaribu moja ya hatari yenye iko hapa Minembwe. Hii pepo ya Minembwe ikishavunjwa, kila kitu kinakuwa kiko wazi wazi wazi, hakuna hata shida moja yenye tena itajitokeza. Unajua ndugu zangu, niambie kitu kimoja. Wakati hii pepo Minembwe itatoka, ikikemewa, ikimwagiwa maji ya baraka, inatoka, nchi inakwenda kuzalika tena upya, sababu Minembwe ndo mizizi ya hawa wakimbizi wa Kinyarwanda. Waliweza kujikitia mizizi pale Minembwe. Sasa endapo tutakata ile mizizi pale Minembwe, ina maana watakuwa hawana sehemu ya kushikilia. Sio kama naeleweka pale? Yeah. Naweza naeleweka pale. Tukikata hii mizizi ya Minembwe, watakuwa hawana pa kushikilia. Na wakikosa pa kushikilia, ushindi unakuwa ni ngambo yetu. Na ushindi ukiwa ni wetu, tunamaanisha kwamba kila kitu kinakwenda kuwa sawa sawia. Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane na FARDC, tushirikiane na wazalendo kuwatoa yeyote ambaye anajua kwamba anaficha adui mwenye kuwa na bunduki, amtoe, akuwe ni ndugu yako, akuwe ni nani yako, mwambie e bwana, toka, unaitwa, nenda uweke silaha chini. Hapana kuficha adui wa bunduki Minembwe. Na wale wenye wanakimbilia Malemera wapi, tutawafuata kote kwa mnakimbilia mpaka mvukie Rwanda. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwape nafasi kubwa wazalendo ambao wanajitolea FARDC huko Minembwe kwa ajili ya kuendelea kuwapiga magaidi wa M23.